Karibu Tuzo Online.
Nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark, ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli 2. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba. Asante.
Yes, nimeanza na sauti ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba ili uweze kujua kwamba ni kweli klabu ya Simba imeingia katika rada za kumnasa mchezaji huyu kutoka katika klabu ya US Gendarmerie Nationale kutoka nchini Niger. Sasa wengi wamemuona tu katika mechi dhidi ya RS Berkane pamoja na klabu ya Simba, wakakiona kiwango chake, lakini wengi hatujui kiundani historia ya mchezaji huyu, lakini pia takwimu zake katika vilabu mbalimbali ambavyo amewahi kupita, lakini pia hata timu ya taifa ya Niger ambayo ndiyo taifa anatokea. Sasa twende tukatazame kiundani mchezaji huyu ambaye klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akifunguka hapo kwamba huyu anafaa kucheza katika klabu hiyo. Jina yake kamili anaitwa Zakar Victorien Adebayor, akiwa amezaliwa Novemba 12 mwaka 1996 katika mji wa Niamey ambapo inatokea klabu ya USGN. Kwa hivi sasa akiwa na umri wa miaka 25 pekee na urefu wa mita 1.84, akiwa ni raia wa Niger, na nafasi ambazo anaweza kucheza ni nafasi zaidi ya moja, akiwa anaweza kucheza kama attacking midfielder. Hii ndo main position ambayo anacheza mchezaji huyu, lakini pia anaweza kuwa center forward ama akawa winga anayetokea upande wa kulia, lakini pia anaweza akawa kiungo anayetokea upande wa kulia. Hivyo ana nafasi nne ambazo anaweza kucheza: right winger, center forward, attacking midfield na right midfield. Zote hizo anaweza akacheza kwa kiwango bora kabisa. Ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, huku wakala wake ni Heritage Soccer Agency, ndio ambao mawakala wa mchezaji huyu. Kwa hivi sasa yupo katika klabu ya US Gendarmerie Nationale ikiwa ni kwa mkopo, ambapo alijiunga na klabu hii kuanzia Januari 25 mwaka 2022. Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, wanasema mchezaji huyu alikaribia kujiunga na klabu ya Simba, lakini kwa sababu ya idadi kuwa imetosha, walipowasiliana na wakala wake ikabidi apelekwe katika klabu nyingine na si katika klabu ya Simba. Pengine kwa hivi sasa tunavyozungumza tayari angekuwa katika klabu ya Simba. Sasa tuanze na takwimu zake akiwa na timu ya taifa ya Niger kabla ya kwenda kutazama vilabu mbalimbali ambavyo amepita. Alianza kuchezea timu ya taifa ya Niger toka mwaka 2015, ilikuwa ni March 31 mwaka 2015. Kipindi hicho alikuwa na miaka 18 miezi 4 na siku 19 akicheza kwa mara ya kwanza kabisa katika timu ya taifa. Amecheza katika mechi za kirafiki, mechi za kuqualify AFCON pamoja na mechi za kuqualify World Cup, ambapo katika mechi 33 ambazo amekwishacheza mpaka hivi sasa amefunga magoli 15 na kutoa asisti moja katika timu yake ya taifa. Katika mechi za kirafiki amecheza mechi 12 akifunga mabao 6. Mechi za kuqualify AFCON amecheza mechi 12 akifunga mabao 4, na mechi za kuqualify kombe la dunia amecheza mechi 9 na kufunga mabao 5 pamoja na asisti moja. Hivyo anakuwa na mabao 15 pamoja na asisti moja akiwa katika klabu hiyo, akiwa katika timu yake ya taifa hiyo ya Niger. Amepita katika vilabu mbalimbali, ukiachilia mbali US Gendarmerie Nationale ambaye yupo hivi sasa akitokea kwa mkopo kutoka katika klabu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza Denmark, HB Koge.
Amepita pia katika klabu ya ENPPI ya Misri akiwa alicheza pia kwa mkopo mwaka 2021. Lakini pia amepita katika vilabu vya Legon Cities, Inter Alliance, ASGNN, US Round Etape, AS Douanes, Acha Akad. Hivi ni vilabu ambavyo amepita, na takwimu zake katika vilabu ambavyo amepita mpaka hivi sasa ni katika klabu ya Inter Alliance ndipo aliwahi kufanya vizuri zaidi. Ni klabu hii kutoka nchini Ghana, katika ligi ya Ghana huko, ambapo katika mechi 25 ambazo alichezea klabu hii mwaka 2018 pale alifunga mabao 19 pamoja na asisti moja. Na katika klabu ya Legon Cities nayo pia ya Ghana akacheza mechi 12 akifunga bao moja pekee. Na katika klabu ya US Gendarmerie Nationale ambayo yupo kwa hivi sasa amekwisha cheza mechi mbili na kufunga mabao mawili. Utakumbuka mabao haya mawili ameyafunga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane katika mchezo ambao alifunga magoli yote mawili na mchezo ambao ulimalizika kwa klabu yake kufungwa mabao 5-3 nchini Morocco. Hizo ndo takwimu na rekodi za nyota huyu ambaye anawindwa na klabu ya Simba, Victorien Adebayor. Katika dirisha kubwa lijalo la usajili huenda akatua katika klabu ya Simba kama ambavyo umemsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba Salim Try Again akimzungumzia hapo awali tu napoanza kukuletea takwimu zake. Tuandikie maoni yako hapo chini jinsi ambavyo umemtazama, ana nafasi gani katika kikosi cha Simba ya Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Rally Bwalya. Ana nafasi ya kupenya kwenye kikosi ama la? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online. Endelea kuwa nasi na subscribe hivi sasa upate taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.